Naam, baada ya mchezo huu kumalizika hapa katika uwanja wa Plateau International Stadium na hatimaye Simba kurejea katika hoteli yake hapa ya Lavada katika mji huu wa Jos hapa jimbo la Plateau nchini Nigeria. Wana Simba bila shaka wamefurahi sana kuona kwamba timu yao inapata matokeo ya ushindi wa bao 1-0, bao pekee la Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka alilofunga dakika ya 60 ya mchezo na kuipa Simba ushindi wa bao 1-0, ikiwa ni hatua nzuri kuelekea katika mchezo wake wa pili ambao utapigwa Disemba 5 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini sisi tulitaka kusikia kutoka kwa wanasimba wenyewe kwa maana ya viongozi wa Simba, lakini pia security officer ama ofisa usalama afande ASP Mohamed Manyahe, jinsi gani imekuwa mafanikio safari hii ya kutoka Dar es Salaam na hatimaye kuja hapa na kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Plateau United.
Kwa kweli kushinda mechi away kwenye preliminaries ya Champions League ni kitu kikubwa. Lazima tujiulize swali, Nigeria kule nyuma ilikuwa naongoza Enyimba na nini, na bado mpaka saizi they have a lot of points kwenye CAF Champions League. Kubeat team kama Plateau United nyumbani ni kitu kikubwa, ni ushindi wa hali ya juu, na tunaomba wapenzi wetu kule nyumbani tuendelee kutuombea dua ili Jumamosi tuendelee na hii ushindi tuwa face FC Platinums wa Zimbabwe. Kwa kweli kwenye uzoefu wangu naangalia kwamba kuna baadhi ya vitu havijazingatiwa. Unajua kuna CAF infrastructure checklist. What are the key requirements kama club kwa ajili ya club licensing zinahitajika kutumia uwanja fulani? Kwa mfano electronic scoreboard, kwa mfano no scaffolding, no construction, kwa mfano anti-doping room, no painting, none of these things. Wewe kama mdau wa Azam TV ulizunguka, ulikuwepo kwenye ile mechi ya leo, uliona baadhi ya vitu havijakamilika. Na ukweli mimi naona kwamba CAF pamoja na NFF na wadau mbalimbali waendelee kufanya uchunguzi why hiyo uwanja wa Jos imepitishwa kama haija meet vile vigezo inahitajika na CAF kwa ajili ya club licensing kucheza hii mechi hapa. Watanzania kwa ujumla tunamtanguliza Mungu katika jambo zote, kwenye kazi, mapenzi, vitu mbalimbali. Na Watanzania kwa ujumla walikuwa naomba, watu wanaenda kanisani, kwenye misikiti, wanakaa na mashehe, wanafanya visomo, na ukimtanguliza Mungu utapata mafanikio. Ndo hiyo ni secret ingredient ya Watanzania na Simba kwa kweli.
Ushindi ni mzuri kusema kweli, kushinda away tena kwenye nchi kama Nigeria, vijana wamefanya kazi kubwa sana, lakini tusibweteke kwa sababu mpira ni mpira, na wenyewe najua watakuja kujaribu kushinda Dar es Salaam, lakini kwa uwezo wa timu yetu tunavyoona tunaweza tukashinda pia Dar es Salaam kwa margin nzuri. Wachezaji wakicheza kwa discipline kama walivyocheza leo, ushindi Dar es Salaam pia upo. Naona mwalimu alijipanga kwa mbinu nzuri sana, na hasa first half ilikuwa ni kuzuia zaidi. Kipindi cha pili tukafunguka baada ya kuumia Onyango, hakubadilisha beki, alimrudisha Erasto kucheza kama beki na kiungo mmoja akaingia Mzamini, lakini akacheza juu zaidi badala ya kucheza chini kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo baada ya hapo tukaanza kuwapa tabu watu wa Plateau kuweza kufunguka, hatimaye tukapata goli.
Kwanza nishukuru, mimi naitwa Mohamed Manyae, ni ofisa wa jeshi la polisi. Nimepewa maelekezo na afande IGP kuhakikisha kwamba msafara mzima wa Simba kuanzia kule nyumbani Tanzania, kambi pale Arusha, kuja mpaka pale Ethiopia, hatimaye tukaingia Nigeria mji wa Abuja. Wachezaji wote 24 pamoja na viongozi 43 tulifika salama, na mpaka nazungumza leo mchezo huu, siku ya leo tuko salama kuanzia viongozi walioambatana na wachezaji pamoja na wachezaji wote kwa ujumla. Sambamba na hilo, mimi nishukuru kwanza uongozi wa jeshi hapa Nigeria. Wamenipokea vizuri na yale mahitaji yangu ambayo ya kiusalama ndani ya klabu ya Simba niliwapelekea walinitimizia, kuanzia escort, kuanzia pale Abuja kwenda hotelini, hatimaye Abuja kuja hapa mji wa Jos, na hatimaye kutoka mazoezini kuja hotelini, mazoezini kwenda kwenye mechi, na maeneo yote ambayo tulihitaji usalama tulipata escort bila kipingamizi chochote. Kwa hiyo niwashukuru sana uongozi wa jeshi la polisi wakiongozwa na afande IGP wa nchi ya Nigeria.
Kwanza ni kweli kama unavyosema kwamba ni jambo ambalo linaweza likapimwa kama ni mafanikio, kwa sababu tuna kitu tulikuja kutafuta, na haishangazi Simba kushinda hapa, lakini haikuwa kazi rahisi. Tumecheza na timu ambayo ni bingwa wa nchi ambayo imeendelea kimpira, na pia tumeshinda dhidi ya timu ngumu. Kwa hiyo ni jambo la faraja kwa mchezo huu wa kwanza.
Kwa hiyo tumejaribu kushauriana na kufanya kazi kwa pamoja na Simba na kuona jinsi ambavyo tunaweza pia tukauendea mchezo wa marejeano kwa ajili ya kukamilisha mission ya hii ya Plateau. Kwa hiyo kikubwa zaidi niseme kwamba hili ya mchezo huu limefanikiwa kama ambavyo tulivyokusudia, na labda niseme kwamba pia Simba wamefanya kazi nzuri sana kwa maana ya organization, kujipanga jinsi ambavyo walijipanga kuuendea huu mchezo. Wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Kwa hiyo ni muhimu tu sasa kwenda kufanya kazi nzuri zaidi katika mchezo wa marejeano, kwa sababu kama ambavyo nimesema tumeshinda dhidi ya timu nzuri, timu ngumu. Kwa hiyo tunahitaji pia kujipanga vizuri nyumbani ili tuweze kumaliza kazi hiyo. Hakukuwa na kipya sana kwa maana ya sisi shirikisho na shirikisho la Nigeria hapa hakukuwa na kipya sana. Mambo mengi ambayo yalikuwa ya hovyo tuliyatarajia na tulikuwa tumejipanga namna ambavyo tunaweza tukayafanyia kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo hakukuwa na kitu kikubwa sana. Na sisi kikubwa sana ambacho mimi na tumeendelea kushauriana na Simba ni kwamba sisi tuka concentrate na namna gani tunaweza tukamaliza ile kazi ya ule mchezo wa marejeano. Yale mambo mengine ambayo hayakwenda vema sana huku hayana nafasi kubwa sana. Kikubwa ni sisi tukacheze, namna gani tunachenda kuicheza hiyo mechi, kwa sababu mwisho wa siku lazima timu mbili zitaingia uwanjani, Simba na Plateau, na timu itakayokuwa bora lazima ndio itakayoshinda mchezo wa marejeano. Kwa hiyo sisi tunahitaji kujielekeza zaidi kwenye namna gani tunaweza kuifanya timu yetu ikaingia uwanjani ikiwa bora na ili iweze kushinda mchezo wa marejeano, kwa sababu tunacheza dhidi ya timu ngumu.
Naam, hivyo ndivyo ilivyokuwa kazi ngumu ambayo Simba amekuja kuifanya hapa katika ardhi ya Nigeria dhidi ya Plateau United, lakini imefanikiwa kwa kiasi kikubwa baada ya Simba kupata ushindi wa bao 1-0. Na umesikia kutoka kwa CEO Barbara Gonzalez, lakini pia umesikia kutoka kwa Crescentius Magori, mshauri wa mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji, lakini pia ukasikia kutoka kwa mkuu wa msafara Ahmed Msafiri Mgoi, lakini pia akazungumza ofisa usalama wa msafara huu Afande ASP Mohamed Manyahe akizungumza jinsi gani ambavyo timu hii ambayo imesafiri kutoka Tanzania kuja Nigeria imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika eneo hilo. Pia kutoka hapa katika mji huu wa Jos hapa katika jimbo la Plateau nchini Nigeria, mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, Azam Sports.